Sana studio. Asante sana studio. Chama cha soka tunashukuru kwa kuleta timu japo kwa kuchelewa, na hili naomba tulifanyie kazi siku nyingine lisijirudie. Kama ni swala la kukagua timu, zikague mapema kwa sababu na muda mzuri sana wa kufanya hivyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, tafadhali na kuomba sasa nikuinue kwa ajili ya kuja kukagua timu mbili zilizoko hapa mbele yako kabla hazijaanza kutoa burudani. Karibu. Captain na FIFA, karibu kiongozi wa soka.
Rasmi zilizoko hapa timu mbili mbele yako, moja ya Nyarugusu na nyingine ni kutoka hosting community, timu ya Makere. Ni timu ambazo zina ushindani mkubwa. Tunasema kwa heshima na taadhima na kukaribisha uweze kukagua timu ili ya kuweza kuruhusu mchezo kuendelea.
Hata kunidanganya.
Eh?
Hata kunidanganya.
Ah, wewe siku nyingine unaenda kule. Nitakupiga picha, sikiangalia hapo lakini.
Ah, mimi nataka niondoke. Mimi si shuti nani, si waga si shuti mpira.
Eh?
Waga si shuti mpira mimi.
Najua hilo. Sasa, piga kidogo. Unataka upige picha wapi?
Hapa tu hivi.
Jipange basi.
Ah, si unanipiga kama nipo kwenye nani?
Pia Mwami Jean Kaula Super Watendere anazoea sana kumuita Bwaja, na Pogba yupo kwenye point, Mikalus kama vile namba 10 captain huyu wa timu ya Alliance, lakini pia mzaliwa Mbala, winga wa kulia, na kwenye bench anasimama Richard kutoka timu ya Miracle, yupo Elias pia Miracle Hazard kutoka mheshimiwa mgeni rasmi kuzindua kabisa rasmi mtanange wa kata na shoka. Kumbuka mpira ni dakika 30 kipindi cha kwanza, lakini pia dakika 30 kipindi cha pili utakuwa ni mtanange wa hatari kweli kweli, kwa ajili ya kuidhinisha siku ya mkimbizi duniani. Ni wenye nchi zidi ya wananchi. Ni kauli mbili ambazo zina utofauti mdogo sana, wa timu ya wakimbizi ikiwa kwenye rangi ya njano, lakini pia wenyeji wakiwa na rangi nyeusi kama kawaida. Lakini pia kwenye combine ambayo tulishuhudia kuna ukosefu wa wachezaji wawili akiwemo jezi nambari 5 ambaye tulimuona, lakini pia Justin ambaye alikuwa ni nahodha wa mtanange ule, leo hayupo, hatujui shida itakuwa ni nini. Kama nilivyokuambia mwanzoni, hivi ni vikosi ambavyo mara nyingi vinakuwa vinafanya vizuri kwa ajili ya kuhakikisha wanawafurahisha mashabiki takriban 10,000 wanaoendelea kushuhudia soka biriani kwenye siku yao ya wakimbizi duniani. Refari wakati akiwa ni mzee Boni De na Mputu upande wa line 2, lakini pia kibendera line ya kwanza huku ni komite, ni moja kati ya watu ambao wamefanya soka liendelee kweli kweli. Lebo Bill Lebo, jezi nambari 7 akiivalia jezi ambayo mara nyingi tunashuhudia sana kumuona Rodrigue Ashinda, moja kati ya wachezaji wenye chaji kubwa sana, na tayari wamekaribisha wageni kwa ajili ya kuanzisha soka kweli kweli. Karibu sana na hujambo kwenye matangazo ya moja kwa moja. Mimi ni Captain El Milagroso, baba mzazi, baba. Tayari kabumbu imeanza na imeanza combine ya wageni. Ameanza kucheza moja kwa moja mchezaji Philip amepoteza tayari. Pogba anaweka mbele, tuondoke kule, anacheza ndivyo sivyo mchezaji Fofana, na itakuwa ni foul ya kwanza kabisa kuelekea upande wa timu ya Community Combine. Chief Kiumbe, kode ya 14 ni password hatari sana hii, inaweka kabumbu chini kwa ajili ya kuhakikisha wanaanza kutafuta mzani kuelewa. Kuna mtu aliniambia kutoka kwenye combine ya wageni kwamba Leo mtoto hatumwi dukani, subiri tuone kipi ambacho kitatokea. Chief Kiumbe anasimama tayari na amerudi takriban miguu mitatu. Chief Kiumbe anamwaga maji katikati kule. Jaribu kucheza Fofana, cheza Lebo bin Lebo, cheza tena Chief. Alikuwa ni Benson, cheza ndivyo sivyo. Jaribio la kwanza ambalo ni off target. Na kumbuka golikipa ni Arnold, moja kati ya magolikipa ambao wanakuwa ni wazuri sana kwenye masuala ya save. Nestori anauanza kweli kweli. Nestori anauanza. Anajaribu kucheza Philip, cheza vizuri Jean Marie anacheza kwa Sadiki Inonga Baka mwalimu Lebo bin Lebo mzee wa Ngwasuma, kijana matata sana Sadiki Akembe mwalimu. Cheza kwa Jean Marie mchezaji wa timu ya Miracle. Chifu Kiumbe, tiengo ya maana sana. Sadiki Akembe kwa Mikalusi Super Maestro, baba mzazi kabumbu inakubali ile. Weka kwa Pogba, Seko Fofana, poteza mali ile. Pogba tuliza vizuri, cheza katikati kwa Mikalusi Naoza. Cheza ndivyo sivyo. Chief Kiumbe mwili nyumba kweli kweli. Cheza kwa Sadiki Akembe mwalimu. Weka katikati tena kwa Pogba. Pogba anatafuta njia kwa Fofana, amepenyeza ile Lebo bin Lebo. Anaingia kwenye box tayari offside ile. Tayari offside ya kwanza kabisa, anashikwa Lebo bin Lebo baada ya kupokea moja kati ya pesi biliani kutoka kwa mchezaji Pogba Sende Echa kutoka timu ya Manyuki, na tayari Kibendera Mputu alikuwa ameinua na kusema kwamba amepokea pesa akiwa tayari amejenga kibanda, lakini beki Fofana alikuwa tayari anajaribu kukaribia mpira ule. Naweka chini vizuri jezi nambari 8 ambaye ni Nestori. Nestori acheza katikati kule. Philip anauzuia, weka katikati kujaribu kumtafuta ni mchezaji Hafos. Zuia vizuri, rudisha katikati kwa mzee wa Bridge. Mzee wa Bridge jezi nambari 17 ambaye ni Legi, poteza mali ile, bado nao. Cheza vizuri Dewinge, piga kofi Jean Kaula Mwami wa Tendere Mekalos. Cheza kule kabumbu inaenda ndivyo sivyo. Fofana Seko, cheza Benton, mali inapita hiyo. Anakuja tena jezi namba 17 Legi, anacheza ile. Chief Kiumbe baba mzazi anamwekea Pogba, offside tayari ile. Amepokea tena pesi Pogba akiwa tayari amejenga banda na itakuwa ni offside ya pili kabisa ya mchezo. Kumbuka tunacheza dakika 30 kwenye kipindi cha kwanza, lakini pia dakika 30 kwenye kipindi cha pili. Lakini tuzo ni ng'ombe nyama ambaye yupo kwenye gari, kalipiwa nauli kutoka Dar es Salaam na yuko hapa. Ameanza Nestori, jaribu kucheza Jean Marie Mari na picha ile, jezi nambari 10 ya Force, cheza ile, kacheza ndivyo sivyo, amepishana na gari la mshahara na Chief Kiumbe tayari ameokoa. Ilikuwa ni nafasi ya wazi ile. Jaribu kucheza Leipo, cheza mchezaji, lakini kabubu imeenda ndivyo sivyo. Legi cheza Fofana kwa golikipa Arnold, ameshikilia mali ile vizuri. Ameanza kwa Nestori. Nestori jaribu kucheza katikati, cheza vizuri mzee wa Mabridge ambaye ni Legi. Cheza Jean Marie Chief Kiumbe, baba mzazi anapoteza mali ile. Jaribu kucheza leg, cheza tayari Benton, zuia mali Jean Kaula Mwami wa Tendere, cheza ndivyo sivyo. Mpira sasa kwenye umiliki wa Combine kutoka Community. Jean Kaula mwachia Benton, mali ya kurusha kwa faida ya timu ya Combine ya nyumbani. Benton rusha kwa Naoza Mikalos, ashaucheza tayari Buda, zuia vizuri mzaliwa, cheza kwa Jean Kaula, alalevo katikati, lakini Lebo alikuwa amebana uwanja. Super de Winge anabembeleza mpira na umezama nje, utakuwa ni wa kurusha kwa faida ya Combine ya Refugee. Cheza tayari De Winge kwa Mwami Jean Kaula, mzee wa chaja anacheza kwa De Winge. De Winge anaingia kwenye box, mawasiliano yanakuwa ni madogo sana. Cheza Fofa na kona ile, anacheza kona, golikipa alichelewa kwa tafsiri ya beki wakati ambaye ni Fofana, na tayari amelala chini, amegongana na golikipa na kuonyesha hali labda ya kupata jeraha hivi. Yupo chini, matokeo yakiwa bado ni 0-0, nyau nyau, nunge nunge, 0-0, ngana ngana. Na tayari ni kona kwa faida ya Combine ya wakimbizi. Wanaitwa wadaktari kutoka Cross Roger Tanzania kwa ajili ya kutoa first dose kwa mchezaji Fofana.
Ambaye ni mchezaji mahiri sana huyu mchezaji Fofana, jezi ambaye ni jezi nambari 19, baada ya kukutana na golikipa Arnold ambaye alikuwa ni man of the match kwenye mchezo wa siku ile ya kuidhinisha siku ya mazingira. Habu Force alipokutana na golikipa Ngobo Isumaili Deza, cheza kona katikati, jaribu kucheza Jean Kaula na kosa ile. Benton Jedone mwaga maji katikati tena nje, mali ya kuanzishwa na ni ya kuanzishwa mita 5 hiyo na golikipa Arnold, aidha beki Nestori. Arnold golikipa anamwekea Nestori chini.
Markaji Kaula, markaji.
Nestori awanza katikati ya uwanja, cheza Jean Marie Jean Kaula Mwami wa Tendere, cheza vizuri kwa Mikalos, cheza ndivyo sivyo, ashaucheza tayari.
Mapema, mapema Jamari.
Leipo Chief Kiumbe baba mzazi, cheza ndivyo sivyo.
Wewe Sadiki unatoa moja, Sadiki unatoa moja.
Filipo umeonyesha chuchu na tafsiri ya soka ile ni foul.
Sadiki.
Chief Kiumbe cheza moja kwa Jean Kaula, nipe nikupe kabumbu biriani, Sadiki Akembe mwalimu, weka katikati, kacheza tayari ndivyo sivyo. Leipo ameucheza, jaribu kukanda katikati, anauchukua Mikalus, anauanza kabisa sifuri kwa Jean Marie, cheza kwa Super Maestro De Winge, anaweka kofi katikati kumtafuta Pogba.
Tunatulia, tunatulia tu, tunatulia. Moja Pogba.
Pogba ni kwenye box, Pogba jaribu kule nje, kwa na mawazo mazuri lakini mipango si matumizi, na kabumbu ikawa imeenda ndivyo sivyo.
Sawa De Winge, sawa De Winge. Sadiki kama tunatoa moja.
Itakuwa ni mali ya kuanzishwa mita 5 na golikipa Arnold, na tayari Nestori ameuanza katikati ya uwanja, cheza ndivyo sivyo.
Tunatulia mapema.
De Winge anaufuata, cheza sifuri kabisa, mali ya kurushwa kwa faida ya Combine kutoka Community.
Baki sana, sio nabaki sana, unarudia katikati, unataka kurudi katikati.
Anachukua jezi nambari 2 ambaye ni Nadhif, cheza kule, cheza Jean Marie mzee wa mabridge, mwali mezama nje, ile ni ya kurushwa kwa Combine ya Community. Calvin jaribu kucheza lakini tayari Jean Marie ameucheza na itakuwa ni kona ile kwa faida ya Combine kutoka Makera, aidha unaweza kaita Community Combine Team. Itakuwa ni kona ya kwanza ya mchezo. Wanapata timu ya Combine ya Community baada ya kona pia ambao wamepata moja pekee kwa ajili ya Combine ya wenyeji ambao ni wakimbizi. Mzee wa mabrichi anapanga kabumbu vizuri akitafuta ng'ombe kuelekea nyumbani. Kikiwa purukushani kati ya Filipo na Benjamin. Mwaga maji katikati kule, weka kichwa kule, cheza vizuri mzaliwa. Mali ya kurusha kwa faida ya Community Combined Team. Arusha katikati pale kumtafuta Hadif. Jaribu kucheza lakini amewekewa msosi na Dewinge na itakuwa ni goal kick. Itakuwa ni goal kick, kabumbu ya kuanzishwa na golikipa Sumaili Deza, moja kati ya magolikipa wenye macho zaidi. Cheza moja kwa Inonga Baka Mwalimu, Chifu Kiumbe, kode ya 14. Inonga Baka Mwalimu jaribu kucheza, anauchukua Legi. Legi anawekewa msosi tu na yupo kwenye mashabiki. Kabumbu ni ya kuanzisha tena na Deza Sumaili. Tayari ameuanza kwa mchezaji kutoka timu ya Miracle Football Club ambaye ni mchezaji Jamarika. Cheza ndivyo sivyo, Filipo na kabumbu ile. Filipo ajaribu kucheza, amezuia mpira vizuri. Chief Jean Kaula Mwami wa Tendere, cheza kwa Lebwana, cheza vizuri tena. Mchezaji Buta, na itakuwa ni rusha katikati vizuri. Chief Kiumbe kwa Dewinge tena, anajaribu kucheza lakini alikuwa tayari kashavuka mstari, ni out of the pitch na ni kabumbu ya kurusha kwa faida ya Combine kutoka nje. Achukua tena Haven, anawekewa msosi na Chief Kiumbe akijaribu kutafuta mpira mchezaji Filipo kwenye moja kati ya wapinzani ambao wanakuwa ni hatari kweli kweli ni wachezaji wa timu zile za Miracle Football Club wakikutana na wachezaji ambao ni Shebilombe, inakuwa ni hatari kweli kweli, na itakuwa mali ya kuanzisha moja kwa moja na Deza Sumaili mikono elfu. Na uanza moja kwa moja Pogba anajaribu kucheza lakini taarifa Fana alikuwa amecheza mzaliwa. Wanakutana, cheza katikati vizuri Leipo. Jaribu kucheza Jean Marie Tewinge, cheza vizuri kwa Chief Kiumbe, Sadiki Akembe mwalimu. Kama anawadanganya hivi, weka katikati, mali inaenda ndivyo sivyo. Jaribu kucheza Havin Sadiki tena Chief Kiumbe, baba mzee wa full control kwa Jean Kaula Mwami wa Tendere. Ficha mali ile vizuri, weka katikati Chief Kiumbe, cheza sifuri kabisa kwa Sadiki Akembe mwalimu Inonga Baka. Cheza katikati kumtafuta tena Pogba offside. Au Pogba anakuwa anaondoka kabla ya mali, anakuwa anaondoka kabla ya mzigo kwenda, na ukiwa uko macho zaidi lazima mabanda yamekuwa mengi sana. Ni offside ya nne anashikwa Asende Echa Pogba. Itakuwa mali ya kuanzishwa na Nestori Chief Kiumbe. Cheza vizuri Filipo, cheza kwa Buda. Buda anamiliki mali ile Filipo. Mwaga maji katikati pale, kabumbu inaenda ndivyo sivyo. Ngobo golikipa Deza Sumaili anaanza moja kwa moja kwa Benton Diedone. Cheza vizuri kwa mchezaji mzaliwa Mbala, lakini kacheza ndivyo sivyo Buda, na itakuwa ni foul ya kuelekea upande wa timu ya Combine kutoka Community. Chukua mali Sadik Inonga Baka mwalimu. Ambiwa na refari kwamba ulikuwa umejinyima takriban mita moja hivi. Inonga cheza katikati kule, cheza Fofana, mali ya kurushwa kwa faida ya Combine of Refugees. Chukua mali Pogba, lakini Benton hawa wawili anatoka kwenye timu ya Ape. Benton anarusha katikati pale, mzaliwa nje. Jaribio ambalo lilikuwa ni nzuri, lakini mwisho wa siku alikulenga goli, na ilikuwa ni moja kati ya nafasi ambazo si creation ambayo labda ingezaa matunda, labda ilikuwa ni forcing ya striker Nestori. Tena anaanza kabumbu ile. Nestori cheza katikati, Benton Dieudonné anacheza ndivyo sivyo, akijaribu kumchezea mchezaji ambaye ni Boniface, na itakuwa ni foul ya kuelekea upande wa Combine ya wakimbizi. Fofana cheza katikati, Fofana Chief Kiumbe cheza tayari kumtafuta mzaliwa Mbala, jaribu kuficha mali ile, anaugonga tayari Buda, na ni mali ya kurusha kwa faida ya Combine. Mikalos Super Maestro weka katikati, hakuna mtu, kutana na Chief Kiumbe mwili nyumba. Nestori amwekea Fofana, lakini Havin ficha mali ile vizuri, cheza kwa jezi nambari 17 ambaye ni Legi, jaribu kucheza katikati, anaucheza tayari Inonga Baka mwalimu Dewinge, cheza vizuri kwa Jean Marie. Jean Marie anazuia vizuri, cheza tena kwa Dewinge, cheza katikati kwa Sadiki Akembe mwalimu. Levo kule kumtafuta mzaliwa Mbala, lakini amechezewa ndivyo sivyo na mchezaji jezi nambari 3 ambaye ni Buda, na itakuwa ni foul. Ni free kick ya kuelekea upande wa Community Combine, wote wakiwa na nia kweli kweli ya kutafuta matokeo. Jean Kaula Mwami wa Tendere, levo katikati, cheza ndivyo sivyo. Arnold goalkeeper hatulia kweli kweli na tamefinya mali ile, awanza katikati ya uwanja, cheza Filipo, tukimbie brother, jaribu kucheza Jean Marie, lakini ikachezewa ndivyo sivyo na mchezaji Boniface, na itakuwa ni foul. Zilikuwa ni spidi za kata na shoka kweli kweli. Ameanza tayari Deza, cheza kwa Super Maestro mzaliwa Mbala, cheza kwa Mwami Jean Kaula, baba mzazi, levo katikati kwa Pogba, na kataa mashambulizi Seko Fofana, ficha mali ile vizuri, hard force, jaribu kucheza katikati, anakuja Sumaili Deza kucheza kabumbu ile, cheza juu kweli kweli. Lepon mzee wa spidi, weka katikati, kuna mtu. Seko Fofana, Chief Kiumbe, baba mzazi, mali na kubali ile, pishana na gari la mshahara. Sadiki Akembe mwalimu, cheza sifuri kwa golikipa Ngobo Sumaili Deza. Anaanza kwa Jean Marie, mchezaji kutoka timu ya Miracle Football Club. Level sifuri kabisa kwa Sumaili, control ya hali ya juu. Inonga Baka Varan. Level kweli kweli. Cheza katikati vizuri kwa Mwami Jean Kaula wa Tendere. Cheza katikati, kucheza mbele kumtafuta Benton. Benton anakutana na mzaliwa. Jaribu kupiga shuti lakini Kama umemgonga kwenye goti na yupo chini mchezaji kutoka Combine ya Community. Mpira ukiwa una spidi kweli kweli, lakini pia kuna mawasiliano ambayo ni madogo kati ya Combine ya wakimbizi. Ukiona jinsi Mido wanavyocheza, lakini pia mawasiliano ya wachezaji ambao ni wachezaji viungo, lakini pia na washambuliaji, kunakuwa kuna network ya Tigo ambayo mara nyingi kwenye viwanja hivi vya D1 inakuwa haisomi kweli kweli. Anasimama tayari na kusema kwamba siwezi kupanda pale, itakuwa ni fair play. Referee Bonide anampa golikipa Arnold kwamba endelea na majukumu brother, cheza pale. Benton Dieudonné, ukuta wa dhahabu, cheza kwa Mwami Jean Kaula Watendere, baba mzazi, ficha mali ile vizuri kama anamdanganya hivi, cheza kwa Jean Marie, cheza katikati, acheza ndivyo sivyo, cheza Filipo Jean Marie tena anakataa mashambulizi. Benton Dieudonné cheza katikati kwa Mikalus. Mikalus ana level kumtafuta mzaliwa, lakini Seko Fofana yupo purukushani kati ya mzaliwa na Seko Fofana, amefanikiwa Seko. Itakuwa ni goal kick ile. Kimo na chenyewe ni dhahabu brother, kwenye mchezo huu wenye furaha zaidi, mchezo wa kabumbu. Nestori anauanza, cheza Dieudonné Benton, Jean Kaula Mwami wa Tendere, cheza kwa Mikalus, Jean Kaula levo katikati kwa Pogba.
Tengeneza mapema.
Pogba anaficha mali ile vizuri, cheza kwa mzaliwa Mbala. Mzaliwa Mbala jaribu kuficha mali, kaondoka nayo nje.
Papa! Papa!
Ni moja kati ya mawasiliano ambayo yamekuwa ni madogo zaidi, lakini mpira ni wakata na shoka kweli kweli. Arnold anauanza katikati kumtafuta Buda, lakini kacheza ndivyo sivyo. Mwami Jean Kaula wekewa mwili tu na Boniface, na itakuwa mali ya kurushwa kwa faida ya Combine kutoka nje.
Stop, unaenda wapi the winge?
Jaribu kucheza pale mwili nyumba, Chifu Kiumbe, mchezaji hatari sana, moja kati ya mili ya dhahabu kweli kweli, na mchezaji mwenye skills za hali ya juu. Ukikutana naye jua tu tayari hapa sitaweza brother. Jean Kaula Mwami wa Tendere jaribu kucheza, anakataa mashambulizi. Cheza mzee wa mabridge Jean Marie, cheza kwa Sadiki Inonga Baka mwalimu, cheza ndivyo sivyo, mzee wa mabridge anamiliki mali ile. Jaribu kutafuta njia kwa Sadiki Akembe mwalimu, lakini ameenda nao mpaka Makere, na itakuwa ni mali ya kuanzishwa na golikipa Ngoboi Sumaili Deza mikono elfu. Filipo anajaribu kumpa pressure refari, lakini refari anamwambia brother, nilianza kabla hujazaliwa. Jean Marie cheza katikati, Lebon bin Lebon jaribu kuzuia, lakini tayari wamekataa mashambulizi. Havin cheza katikati kule, Super de Winge cheza vizuri kwa Mikalos, cheza kwa Pogba, cheza kwa Lebon bin Lebon, cheza katikati, Lebon anafanikiwa. Lebon bin Lebon mzee wa spidi jaribu kucheza, lakini Havin anacheza sivyo, na itakuwa ni kona ile.
Asogea kwao, sogea kwao. Sadiki, ngole peli seke, seke mpela.
Iwan cheza katikati kule, cheza Pogba, sasa ndivyo sivyo, Jean Marie tena cheza Mikalos anafanya block. Chief Kiumbe baba mzazi, ficha mali ile braza, unatafuta kwa tochi akiwa na mali. Benton levo katikati kumtafuta Mikalos, ondoka na mali ile, offside.
Stop, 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 chifu.
Alijaribu kumpa Benton Dieudonné, kumpa Mikalos, lakini Mputu yuko macho kweli kweli, anasema mimi ni kibendera wa dhahabu, na tayari amepokea kabumbu akiwa tayari amejenga bando, na itakuwa ya kuanzishwa na combine ya nyumbani.
Sote premier.
Nestori Filipo ficha mali ile vizuri, Afford the Winge mwalimu cheza katikati kumtafuta Pogba.
Allez les bons, allez les bons.
Pogba anafuatwa na Fofana, lakini tayari amefanikiwa. Pogba jaribu kupiga chenga, kaucheza tayari Fofana, na itakuwa ni kabumbu ya kurushwa kwa faida ya combine kutoka combine ya nyumbani ambayo ni combine ya wakimbizi na kuchukua de Winge.
Jamari, Jamari. Balo zinachezwa pale na hapa. Sio hapa, nachezwa pale na hapa. Natupa ndefu.
Itakuwa ni mali ya kurushwa kwa faida ya combine Toka nyumbani Dewinge kwa Jean Kaula. Dewinge anarusha tena kwa Lebon bin Lebon. Lebon anaondoka na mali, jaribu kupiga chenga Lebon.
Fika mapema.
Cheza vizuri Fofana, Chief Kiumbe, Jean Kaula. Jean Kaula kama anadanganya hivi, jaribu kuondoka na mali. Havin cheza vizuri katikati kumtafuta nani?
Sote premier, fika mapema, fika mapema.
Sadiki Mwalimu. Cheza vizuri sifuri kwa Sumaili Deza.
Tosogea, tosogea Mikalo, tosogea.
Cheza kwa Jean Marie. Cheza vizuri kumtafuta Benton Die. Ficha mali ile Benton. Levo katikati. Cheza vizuri Seko Fofana kumtafuta Boniface. Boniface kwenye mashabiki. Mali imezama nje. Mali ya kurusha ile kwa faida ya kombaini ya wakimbizi. Cheza mzaliwa Pogba. Anaondoka na mali Pogba. Cheza katikati kumtafuta Lebo, Lebo kwenye box, Lebo! Cheza ndivyo sivyo Lebo. Ile ni pasi ya dhahabu umepata Lebo. Lebo, mashabiki wanakulilia, moja kati ya nafasi ambazo hupasi kuzitendea ambao sio haki brother. Mashabiki wanahitaji matokeo Lebo.
Lebo, lebo, lebo. Lebo.
Wakimbizi ambao wamezunguka wanahitaji ushindi, ni muhimu hii leo. Unacheza ndivyo sivyo Lebo. Utaiza mashabiki muda si dakika 30 za kipindi cha kwanza ni muhimu sana kupata matokeo.
Tosogea, de winge, tosogea.
Mali ya kurusha kwa faida ya Combine. Rusha Benton, cheza Fofana Benton tena. Jaribu kumwaga maji katikati. Golikipa mmoja anachukua.
Stop, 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 stop.
Itakuwa ni nafasi ya kwanza kabisa ya wazi alikuwa anapata timu ya Combine kutoka nyumbani.
Marquage Mikalo, marquage.
Arnold golikipa anauanza.
Sote premier.
Jean Kaula cheza Pogba, lakini tayari amejenga banda. Offside ya 4. Anashikwa Sende Echa Pogba. Seko Fofana beki tolo kweli kweli, lakini kazi yake inalingana na mwili alionao. Cheza katikati kule, Chifu Kiumbe baba mzazi, jaribu kucheza Buda, mali naishi ile, mzaliwa Mbala. Cheza katikati kumtafuta Pogba. Pogba ficha mali ile, mali imetoka nje.
Kaula, Kaula. Kaula. Kaula.
Mawasiliano na majaribio yamekuwa ni madogo kwenye timu zote, lakini pia mpira una show show kweli kweli, timu zote zikitafuta matokeo.
Mikalo.
Nestori na uanza cheza katikati, Nestori jaribu kucheza Boniface, Jean Kaula cheza Benton, Jean Kaula mwami wa Tendere, Chief Kiumbe baba mzazi, levo kwa Mekalos, cheza sifuri kumtafuta Inonga Baka Mwalimu, cheza katikati pale, inapita ile Jean Kaula wa Tendere, Jean Kaula cheza katikati, golikipa Arnold anao.
Nje uwanja, nje uwanja, nje uwanja, nje uwanja. Chifu.
Ilikuwa ni kabumbu labda ya kutafuta kwa juu, kwa sababu kiangalia washambuliaji kutoka timu ya wakimbizi walikuwa tayari hapo kwenye box ya golikipa, usingecheza chini, kwani baada ya kucheza juu ile.
Stop, stop, stop. Attention Benton.
Arnold golikipa ni moja kati ya magolikipa wenye talent kweli kweli.
Benton, attention.
Cheza Jean Marie
Mapema de winge, mapema de winge.
Legi, jaribu kukanda vizuri, Dewingi amekataa. Cheza Leipo, cheza vizuri Chief Kiumbe, cheza vizuri Lebon bin Lebon, jaribu kupenyeza na soka ile, lakini kacheza ndivyo sivyo.
Mikalo.
Mchezaji Lipo, na itakuwa ni foul ya kuelekea upande wa Community Combine.
Balo iko nje, hapana haja. Nje uwanja. Zaliwa.
Chief Kiumbe cheza katikati kule kumtafuta Dieudonné Benton. Benton Dieudonné jaribu kucheza lakini kacheza ndivyo sivyo. Seko Fofana achukua mali ile,
Mikalos, control, Mikalo.
na anamwambia Nestori njoo upige brother, na bado na uwezo wa kupiga. Tukicheza kipindi cha kwanza ambacho milango imekuwa ni migumu kweli kweli. Mshindi atakuwa na ng'ombe mnyama, lakini pia mshindi wa pili ana mbuzi mbili. Chief Kiumbe kachezewa ndivyo sivyo na Philip, na itakuwa ni foul. Philip anampa fair play. Kabumbu ni mchezo ambao mashabiki wanapata raha kweli kweli, lakini si mchezo wa vita. Sadiki kwa Dewinge, cheza katikati kumtafuta Pogba. Pogba ficha mali ile, cheza ndivyo sivyo. Jean Marie cheza vizuri sana, Lipo cheza tena Jean Marie, tap, jaribu kupita Pogba. Fofana cheza ndivyo sivyo Pogba.
na itakuwa ni foul.
Benton.
Refari anamwambia kwamba Pogba, kabumbu ni ya kubembeleza, kabumbu ni football. Football ni kitu ambacho kinaomba furaha zaidi na ni mchezo wa kuleana, ni mchezo ambao unajenga familia zaidi. Fofana cheza nje na itakuwa ni kabumbu ya kurushwa kwa faida ya Combine kutoka ni watoto wa nyumbani hawa.
Sawa sawa, wametoka.
Dewinge cheza kwa Mekalus. Mekalus anacheza katikati, cheza ndivyo sivyo, cheza lipo, jaribu kucheza Buda, Benton anakosa ile.
Fika pale, fika.
Filipo Mekalus, cheza Mekalus, Filipo tena, cheza Dewinge kwa Lebon, mzee wa spidi, mali inaishi.
Yako hiyo. Fika the winge.
Kibendera anasema tayari alikuwa amecheza nje, lakini kwa bado inaishi. Havin mali ya kurushwa kwa faida ya Combine nyumbani. Havin cheza mzee wa mabichi, Chief Kiumbe levo vizuri, cheza kule kumtafuta mzaliwa Mbala, ficha mali ile vizuri, mzaliwa jaribu kupiga chenga Mekalus, cheza kule kumtafuta Benton.
Ona Benton, ona Benton.
Benton amepishana na gari la mshahara na itakuwa ni mali ya kurushwa kwa faida ya Combine.
Sawa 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 sawa.
Chukua mali Buda. Buda anarusha katikati kwa Boniface.
Attention Jean-Marie, attention.
Boniface anacheza nje, lakini tayari Benton alikuwa ameonyesha chuchu na tafsiri ya Kibendera Mputu ni foul.
Lebo.
Seko Fofana anamwambia kwamba acha mpira mimi nipige brother, tunatafuta matokeo sisi. Seko cheza katikati, cheza vizuri sana Benton, cheza Jean Kaula, Filipo Gaudi imekubali ile brother kachukue kesho.
Allez Lebo, allez.
Cheza katikati, mchezaji wa spidi zaidi Lebon bin Lebon tayari amekuta kabumbu ile.
Twende, twende we.
Lebon bin Lebon kama anamdanganya hivi. Seko Fofana, Seko Fofana, Lebon bin Lebon cheza katikati kumtafuta Dewinge, kacheza ndivyo sivyo. Cheza katikati, Inonga Baka amecheza ndivyo sivyo mchezaji Legi,
Sawa Lebo, sawa Lebo, Lebo. Bien.
na itakuwa ni foul. Kacheza ndivyo sivyo Legi.
Matokeo dogo. Ola Lebo, ola hapa shwa umeta.
Chief Kiumbe anachukua mali ile.
Azi do wala wala. Ya na mama.
Chief Kiumbe Lebo katikati kumtafuta mzaliwa Mbala, jaribu kupata kabumbu ile, lakini Seko Fofana makini kweli kweli ameucheza nje na utakuwa ni kurusha kwa faida ya Combine ya nyumbani au Combine ya wakimbizi.
Ila atumi hapa. Kiwa madoido no. Basi kyopikwa kama bofu.
Refari tayari ameamuru ziongezwe dakika 5 pekee kwa ajili ya kukamilisha dakika 30 za kipindi cha kwanza. Jean Kaula kwa Benton. Benton ana level katikati, tafuta Mekalus anacheza tayari Havin. Cheza vizuri Arnold. Mmoja kati ya magolikipa ambao wanacheza kwa pressure ndogo kweli kweli.
Show, show, show. Hapo hapo tunabana Kaula hapo hapo.
Arnold anauanza.
Moja cheza moja ametoka huyo.
Dewingi anaucheza, lakini kacheza ndivyo sivyo, akimchezea mchezaji Leg, jezi nambari 17 mgongoni.
Chief control, chief. Chief.
Anachukua Nestor, cheza katikati pale, cheza ndivyo sivyo, jaribu kumtafuta mchezaji Boniface, sindikiza mpaka Nyamidao kule, mali ya kurusha kwa faida ya Combine ya nyumbani. Benton kwa Chief Kiumbe, cheza katikati, Pogba.
Sogea Lebo, sogea Lebo, sogea.
Nestori tayari amemtag na kucheza kabumbu ile nje, kabumbu ya kurusha kwa faida ya Combine ya nyumbani. Chief Kiumbe amwachia Benton Dieudonné, rusha katikati pale kumtafuta Mekalus, jaribu kucheza lipo, mali ya kurusha ile kwa faida ya Combine ya wakimbizi. Chukua Benton tena, rusha kwa Mekalus. Mekalus ficha mali ile, cheza vizuri lipo Chief Kiumbe, baba mzazi kwa Jean Kaula, cheza Jean Kaula, cheza katikati pale kumtafuta mzaliwa, lakini tayari alikuwa amejenga banda wakati akipokea pesa kutoka kwa Jean Kaula. Aweka tena Nestor, Nestori anauanza. Cheza Jean Marie, Jean Kaula, cheza vizuri kwa Chifu, cheza kwa Mekalos, Lipo tayari ameucheza. Cheza katikati pale, ni kwamba Jean Kaula amemchezea Lipo ndivyo sivyo, naye itakuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa Combine ya nyumbani.
Nasemaje wewe dogo? Eh.
Auchukua Nestori, far free kick zote anacheza Nestori, beki wakati ambaye kwenye Combine ya siku ya mazingira ile alicheza kama beki wa pembeni. Cheza Nestori, golikipa Ngoboi tayari amedaka, lakini kuna mtu alikuwa tayari yupo offside pale, ni Filipo, mchezaji kutoka timu ya Hodari Football Club.
Anza moja pale.
Ismaili
Halo.
Deza Sumail,
Sasa hakuna mtu ambaye niko naye hapa.
cheza Havin, Jean Kaula, Mikalos, cheza ndivyo sivyo,
Nitamtuma nani hapa?
Lipo anaambiwa tuliza pressure brother. Jean Kaula kwa Chifu, weka katikati kwa Lebo. Lebo anajaribu kucheza, cheza ndivyo sivyo. Fofana alikuwa anajaribu kupishana na gari la mshahara, lakini golikipa Arnold alikuwa mwenye macho zaidi na akawa amestiki kweli kweli.
Nipo hapa, niko na shuti, niko na shuti. Hata kwani mwambie kwa dogo Yamu kwanza kama atakubali.
Cheza tayari Arnold, Jean Marie Benton Dieudonné,
Subiri nimwambie Yamu kama atakubali hapa, sawa?
cheza vizuri kwa Chifu Kiumbe, cheza vizuri kumtafuta Jean Marie. Jean Marie anacheza katikati kumtafuta Popa. Fofana ameunawa, free kick. Wachezaji mbinguni hawatafika kamwe, imeandikwa.
We Yamu! Yamu!
Wachezaji, imeandikwa kwenye kitabu changu hapa. Hichi ni kitabu cha Lupa Sports, moja kati ya wanamichezo hadimu kweli kweli kupatikana. Sauti ya asali na maziwa ni sheria ya kwanza ya wachezaji. Mara anapofanya kosa, hata kama kunakuwa kuna video assistance referee, inakuwa ni vigumu sana kukubali kwamba nimefanya hivi, hata kama ukimwonyesha marudio 100 kwa 100. Free kick anasimama Chifu Kiumbe, lakini pia Jean Kaula, mwami wa Tendere na Oza.
Bendera aje.
Jean Kaula, cheza Burundi, cheza ndivyo sivyo, mpaka refari anacheki saa, anaangalia dakika 5 ambazo ziliongezwa. Je, zitakuwa zimeisha? Aidha bado kabumbu inaendelea,
Onda pelekea ufunguo ofisini.
matokeo yakiwa bado ni 0-0 kati ya combine ya vijiji ambavyo vimeizunguka kambi ya wakimbizi ipatikanayo Makere, kata Makere, wilaya ya Kasulu, mkoa wa Kigoma, Tanzania, na hii ni East Africa, na combine ya refugee ya Nyarugusu. Na kwenye wachezaji ambao walipata bahati ya ile first 11 ya timu ambayo imeanza ni pamoja na golikipa kutoka timu ya Abe Chua Abe, unaweza ukawaita Manyuki, hao mabingwa watetezi wa ligi ya watoto wadogo, lakini yupo pia nambari 2 ambaye ni Benton kutoka timu hiyo hiyo ya Abe Chua, nambari 3 kutoka timu ya Alliance ambaye ni Super Dewinge, kijana mdogo kweli kweli, lakini maisha ya ndondo. Katikati ikiwa ni Jean Marie kutoka Miracle, lakini pia Sadiki Akembe kutoka timu ya Ara ya kwanza. Anaanza Nestori Filipo anaucheza, cheza Chief Kiumbe, cheza Lipo. Sadiki anafuata mali ile, anausindikiza kweli kweli, mali imekubali ile, itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya Combine. Anaanza Dewinge kwa Sadik, cheza vizuri kwa Dewinge. Dakika 35 ni dakika na mashuti madogo sana ambayo yamelenga goal. Kuna mtu kaonyesha kadi nyekundu, hatujui ni mshabiki kutoka kwenye combine ya Makere aidha ni mkimbizi kutoka kwenye combine ya Nyarugusu. Subiri tuone, tuna wapa moja kwa moja MC ambaye alikuwa anasimamia sherehe za hii leo, Mike, kwa ajili ya kuendelea na kile ambacho kimepangilia kwa sapoti kubwa sana, unaweza kawaita mabrand kutoka kijiwe cha Bendea Kemo Kewashon ambaye ninaoza Manchester City, lakini pia naona pembeni yake pale yupo Kichena George, wakiwa ni familia hawa, lakini pembeni yangu pia
Tunawazuia wale pale. Hapo. Hapo. Ama tuchuchumae au hapo hapo hapo.
Sho.
Yes. Tunasubiri sekundi chache pekee kwa ajili ya kukamilisha. Referee anaendelea kuamua kutimua vumbi moja kwa moja, na karibu sana kwenye matangazo ya moja kwa moja. Tayari wazee wa njano wamelianzisha hapa. Lebo bin Lebo kutana na Jean Kaula Mwami wa Tendere, cheza kwa Benton, cheza katikati kule kumtafuta Mikalus, cheza tari Seko Fofana. Mshabiki mmoja wa Combine kutoka Makere alikuwa ananiambia kwamba Seko Fofana akigusa mpira ni mwite sa Mali Boniface, cheza katikati pale Desasu Mairi Ngoboi Amani leo cheza moja kwa Sadiki ya Kembe Inonga Baka mwalimu, baba mzazi, cheza moja kule, cheza vizuri Havin ni mchezaji ambaye anacheza ligi za nyumbani huyu Filipo, cheza moja, jaribu kucheza Filipo Dewinge tayari amefanya block.
Fika di. Lebo unabana, unabana lebo unabana.
Jean Kaula cheza kwa Dewinge, Dewinge anaweka katikati Havin.
Tunaenda. Cheza kwao, cheza kwao.
Havin ni mchezaji ambaye anacheza kwenye timu ya Club United akicheza kama beki wa kati huyu, mmoja kati ya wachezaji ambao wanafanya vizuri, lakini matokeo kwao yanakuwa ni adimu sana kuyapata akiwa kwenye timu ile ya Club United.
Toe Benton, toe Benton, toe.
Leo tunamwona kwenye combine ya vijiji ambavyo vimeizunguka kambi ya Nyarugusu. Mali ya kurushwa ile kwa faida ya combine watoto wa nyumbani. Jean Kaula cheza vizuri tena Dewinge. Jean Kaula Mwami wa Tendere anakataa Nestori. Jean tena cheza kwa Dewinge, levo katikati pale Asende Echa Pogba. Pogba bado ana mali ile, kama anabembeleza hivi, amewaita wenye viti. Pogba cheza ndivyo sivyo, alipigwa mlobo wa kwanza mwenyekiti wa kijiji cha Makere, akafata mtendaji akaambiwa brother, hii ni muhimu zaidi, lakini akashindwa kuamua. Cheza tayari Leip jaribu kucheza Buda, cheza kwa Boniface, amecheza ndivyo sivyo Benton, itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa combine ya nyumbani.
Lebo, lebo, travailler lebo.
Shikilia mali Leip, na anaambiwa na referee kwamba tuliza mpira, weka mali chini, tuliza kweli kweli. Leipo cheza katikati kule, jaribu kucheza Jean Marie, cheza mzee wa bridge golikipa Ngobo anakuwa yupo ready for everything that can happen, na tayari ameuchukua ule. Ameanza moja kwa moja kwa Sadiki Inonga Bakavaran, cheza sifuri kabisa kwa Jean Marie, ana levo tena kwa Sadiki, ficha mali ile Sadiki ni mchezaji ambaye anacheza kwa control kweli kweli.
Hapo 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 lokalote. We Sadiki we. Sadiki we. Mpira di.
Cheza Seko Fofana, lakini ameweka nje na itakuwa ni mali ya kurushwa kwa faida ya combine ya nyumbani.
Sadiki. Mpira. Mpira.
Chukua kabumbu mchezaji Benton, wamepishana na gari la mshahara. Cheza saa Seko Fofana, miliki mali ile. Lebon bin Lebon anatafuta mpira kwa tochi mchana kweupe, wakati ukuta wa Seko Fofana unaficha kabumbu kweli kweli.
Acha michezo Sadiki, acha michezo. Unatoa mpira mara moja.
Refari Boni de akiwaambia kwamba tulieni, kabumbu si mchezo wa vita. Seko Fofana cheza katikati ya uwanja, mzee wa mabrichi ameugusa Inonga, jaribu kucheza lakini Buda akafanya tayari. Chifu Kiumbe Jean Kaula, baba mzazi, baba ficha mali ile, cheza vizuri katikati kwa Inonga, penyeza pale, jaribu kucheza Jean Asende Echa Dewinge, cheza kwa mzaliwa Mbala, mzaliwa anaingia kwenye box, mwaga maji katikati kule, cheza ndivyo sivyo. Mekalos bado ana mali ile. Mekalos mfungaji wa mabao, weka katikati kwa Lebon bin Lebon. Lebon anajaribu kupenyeza katikati, piga kule, anafanya block. Chief Kiumbe nje. Huu ni mpira ambao labda kipindi cha pili kinaweza kikaamua nani kuwa mshindi wa kujinyakulia ng'ombe mnyama ambaye yupo pale kwenye goal. Sema kamera zetu haziwezi kuzumu mbali, lakini ng'ombe mnyama kama namuona hivi, natumia satellite moja kwa moja na namuona ng'ombe mnyama, lakini pia mshindi wa pili atakuwa na mbuzi mbili. Lakini waga na tabiri, mimi ni mtangazaji ambaye mara nyingi sana waga nataka kubashiri na bashiri kwamba ng'ombe hapa mnyama aondoki brother. Huu ni udongo wa mababu wengine tu hapa. Lebon bin Lebon cheza moja kwa Benton. Benton amwekea Mikalos. Mikalos moja kati ya wachezaji hatari sana, mwaga maji katikati kule. Cheza Arnold. Pogba tayari amecheza ndivyo sivyo. Kacheza ndivyo sivyo Pogba.
Na refa Bonide anasema kwamba ile sio fair Pogba, umecheza ndivyo sivyo. Pogba anamwambia refa chai na maosa ine. Sikucheza vibaya, hii ni lugha ya Kimombo Kikorea hiki brother. Sikucheza vizuri. Nilikuwa najitahidi nifate kabumbu lakini mipango ikawa sio matumizi. Nestori tena nyuma ya soka. Cheza Nesto. Cheza vizuri Jean Kaula mzaliwa Mbala. Cheza kwa Dewinge. Dewinge anaocheza lakini mipango si matumizi, mali imezama nje na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya Combine kutoka community. Mpira unatafutwa. Leo shirikisho ameleta mpira mmoja pekee. Kwa mpira ukienda Makere tunasubiri gari liende lichukue, likidelay tunakuwa tunalisubiri mpaka lirudi. Kwa mpira bado unatafutwa na tayari wamefanikiwa kuupata. Mchezaji Havin anauchukua. Havin rusha katikati, jaribu kuficha mali. Jean Kaula cheza kwa Super Dewinge, mzaliwa Mbala, full control, cheza kumtafuta Pogba. Tayari Nestori amefanikiwa kutoa nje na utakuwa ni wa kurusha kwa faida ya Combine kutoka nyumbani. Mzaliwa Mbala cheza vizuri lipo Sase Kofofana, Chief Kiumbe baba mzazi, cheza vizuri sana Pogba. Refari anasema kwamba umemchezea Buda ndivyo sivyo, na ile ni free kick ya kuelekea upande wa Combine ya wakimbizi.
Naenda wapi?
Havini mwenyewe meweka chini pale. Havin cheza mwaga maji katikati, Inonga Baka Varane cheza kwa Lebon bin Lebon, mzee wa spidi. Lebon yupo chini na tayari kasimama, cheza kule lipo sasa, ndivyo sivyo Filipo, na itakuwa ni off target.
Lebo.
So golikipa Sumaili Deza ni nahodha wa timu ya Abe, au unaweza kuwaita Manyuki, mabingwa watetezi wa ligi ya watoto wadogo.
Et sauté premier.
Cheza malipo, lakini fanya bloku tayari. Mchezaji rusha katikati Buda, hebu kurusha kwa Lebon, mzee wa spidi, cheza katikati vizuri kwa Mekalus, wekea katikati tena Lebon bin Lebon, cheza katikati pale kumtafuta mzaliwa, ingia kwenye box mzaliwa, cheza vizuri sana. Sasa Kofofana, lakini pia anafanya home up. Mchezaji hatari sana Hazard, mchezaji kutoka timu ya Baba Juma SD na kutafuta kwa hamu. Fanya home up pale kwa ajili ya kufanya sabu ya kwanza kabisa ya mchezo. Cheza vizuri sana Buda. Lebon bin Lebon cheza kwa Benton. Benton mwaga maji katikati. Benton megonga mamba ile. Brother. Na itakuwa ni goal kick. Itakuwa ni mali ya kuanzishwa moja kwa moja na Nestori kama kawaida.
Contre Mayo Pogba. Kaula.
Nawaza Nestori. Cheza vizuri Lipo.
Et sauté premier.
Filipo. Cheza Jamari, Chief Kiumbe. Levo vizuri katikati kwa Sadiki Akembe. Cheza katikati pale mzee wa bridge, full control kama anamdanganya hivi. Cheza lipo katikati pale. Bezango boy anao tayari. Bezango Sumaili weka juu kule.
Yako Mikalosa, yako Mikalosa travailler.
Cheza Havin kwa Pogba. Pogba cheza kwa Mzaliwa. Jaribu kucheza katikati Mzaliwa. Amedelay tayari. Benton. Benton anao Arnold. Chelewa. Gari la mshahara linapita nyuma, wao wanatafuta hela mbele kule. Zile ni nafasi ambazo ukiona wameingia kwenye box, cheza kama anavyocheza Lionel Messi, God of the football.
Moja moja chifu moja.
Chief Kiumbe baba mzazi, mali na kubali ile. Cheza katikati. Naondoka Buda. Buda kama anamdanganya hivi. Penyeza kule Buda anaondoka na mali ile. Mwaga maji katikati, Shamari. Ingia kwenye box. Cheza pale. Beza nao.
Kwa anabembeleza vizuri kama ilikuwa ni shoot. Kwa amecheza vizuri sana mchezaji Buta, ali mchezaji Boniface.
Pogba. Awoni huyu Lebo.
Rusha kule Fofana mcheza nje tayari na itakuwa ni ya kurushwa kwa faida ya kombaini ya nyumbani The Wing toka timu ya Alliance.
Huyu Pogba tena. Pogba
Cheza katikati mzaliwa, cheza vizuri sana mchezaji Nestori, na alikuwa si Nestori, alikuwa ni mchezaji alipo na tayari ni kona ile. Mwaga maji katikati kule, jaribu kucheza mali naishi Dieudonné Benton, mwaga maji tena katikati, Jaka. Hey! Again and again, goalkeeper Arnold is ready. Yuko tayari and is present. Cheza vizuri sana Jean Kaula. Jean tena Watendere Mwami. Cheza kwa Dewinge, ondoka na mali ile. Cheza Chief Kiumbe. Filipo anacheza. Cheza ndivyo sivyo.
Chifu. Chifu.
Dezan Sumaili anaanza moja kwa moja kwa Sadiki Akembe mwalimu.
We chifu we.
Cheza vizuri katikati, mzee wa bridge. Legi zuia mali Sadiki. Cheza Dewinge.
Tengeneza mpira.
Levo kule jaribu kumtafuta Pogba. Pogba anamwekea mzaliwa Mbala. Mzaliwa Mbala jaribu kupima vipimo kule. Seko Fofana alikuwa tayari ameucheza, lakini alikuwa offside Pogba wakati akipokea kabumbu kutoka kwa mchezaji The Wing. Havin anarudisha kweli kweli. Havin cheza katikati pale. Jean Marie Jean Kaula Mwami wa Tendere cheza vizuri kwa Super Maestro The Wing. Levo katikati kumtafuta Pogba. Pogba yuko mbele. Cheza vizuri sasa Seko Fofana ni moja kati ya super defending. Anadefend vizuri sana, alidefend kwa muda, lakini kama angedelay angekuta tayari kimo. Jean Kaula ameanza kuonekana sasa. Cheza vizuri katikati, ondoka na mali mzaliwa Mbala. Kabumbu limeanza kutamshi kweli kweli, mzaliwa tena. Cheza kwa Lebon bin Lebon, offside.
Abu boresha.
Ni mtaalamu Seko Fofana anacheza vizuri zaidi.
Unamo mina manga oyo.
Ukiangalia jinsi safu ya ushambulizi wa timu hii ya Combine ya nyumbani ilivyo, lakini pia the way anavyo improve kweli kweli kuwatoka inakuwa ni skills za hali ya juu.
Ojo lebo umya. Oranzaliwa
Chief Kiumbe cheza Sadik ameunawa Filipo wakati akikutana na mwili banda kweli kweli. Sadiki kwa Mikalus. Mikalus anamwekea mzee wa speed Lebon bin Lebon, tayari amefanikiwa Lebon, mzee wa speed Lebon bin Lebon, kama anabembeleza hivi, cheza katikati, cheza Arnold, anaokoa tena golikipa Arnold. Sasa Fofana cheza Jean Marie, cheza vizuri katikati, Filipo anaondoka na mali, cheza katikati kule, cheza ndivyo sivyo, offside.
Sasa
Alikuwa tayari ameotea mchezaji Habib na tayari Mputu alikuwa yupo vizuri sana.
Huyu jamaa atawafungisha. Huyo jamaa anaanza, yani anaanza kucheza na watu. Atawafungisha.
Offside. Cheza Chief Kiumbe katikati kule, hakuna mtu. Sasa Fofana tayari amefika, cheza kule Filipo, Chief Kiumbe, Benton, mali inabembeleza ile mali inakuwa ya kurusha kwa faida ya Combine kutoka community.
tulia mapema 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 di.
Mchezaji Buta,
Saba ndo anatoka saba. Tengeneza.
mali ya kurusha kwa Combine ya hapa nyumbani. Buta cheza Jean Kaula kwa Pogba, tayari ameunao Pogba. Combine ya nyumbani nafanya sabu ya kwanza kabisa, anatoka Lebo na nafasi yake inachukuliwa moja kwa moja na mchezaji Hazard, mchezaji ambaye ameingia anakuwa ni hatari zaidi, mmoja kati ya wachezaji ambao wanaliona goli kweli kweli, Hazard.
Sote premier.
Cheza kule Chief Kiumbe, Jean Kaula.
Mabeki tunaenda Sadiki.
Jean Kaula anaondoka na mali ile, piga chenga, cheza vizuri sana Dewinge kwa Jean Kaula, jaribu kucheza katikati Jean Kaula, cheza lipo, cheza katikati pale, cheza ndivyo sivyo,
Azare. Azare. Unasaidia hapo naiba hapo.
itakuwa ni foul. Kacheza ndivyo sivyo Jean Kaula, na anaenda kumpa fair play. Itakuwa ni free kick ya kuelekea upande wa timu ya Combine ya nyumbani. Cheza katikati pale, golikipa Ango Boy Sumaili Dezanao
Mikalo. Njoo hapa, njoo. Njoo hapa. Azar. Azar. Ingia pale mjini.
anawaza tayari Deza, cheza tayari Sase Kofofana Havin, cheza Sadiki Akembe, lakini tayari mchezaji Hard Force alikuwa yuko offside.
Ingia this, Azare this. Azare this, this, Azare this. Azare. Azare.
Cheza Chifu kwa Mikalus, Mikalus mwaga maji katikati kule kumtafuta Hazard, ficha mali ile, baba mzazi Super Hazard, cheza katikati kule, kona ile Hazard, jaribio la kwanza kweli kweli. Ni mfungaji mwenye bao 4 kwenye ligi hii ambayo ni ya Kasako TV, moja kati ya wachezaji hatari kweli kweli, anaitwa Super Hazard. Goal kick. Naambia kwamba golikipa alidaka mpira akiwa tayari yupo nje ya pitch. Nestori
Sote premier. Moja, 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 moja.
cheza Benton, mali ya kurusha kwa faida ya Combine kutoka Community.
Attention, attention. Pogba show, show, Pogba show.
Itakuwa ni mali ya kurusha kwa faida ya Combine ya Community. Jezi nambari 3 Buda anachukua mali ile, arusha katikati pale, Chief Kiumbe anashacheza tayari Filipo, lakini golikipa Sumaili Dezango Boy ameuanza kule kwa Dewinge Havin, cheza vizuri leg, cheza Jamari Saliwa Mbala, fata mali ile, bado umiliki kwenye Combine ya nyumbani, cheza katikati pale, cheza ndivyo sivyo, Arnold anao, matokeo yakiwa bado ni bila bila kwenye combine ambazo zitakuwa ni zakata na shoka kweli kweli.
Tunaenda mabeki. Wewe chifu wewe.
Mwanzo tayari Arnold kwa mchezaji Avin. Avin ficha mali ile, jaribu kucheza mpira kurushwa kwa faida ya combine kutoka Community, au unaweza ukaita combine ya Makere. Havin chukua kabumbu ile, rusha katikati pale, cheza Dewinge,
Tunarudia Mikalo, tunarudia.
achukua tayari Havin, rusha tena, cheza kwa Hard Force, ndanao nje, itakuwa ni goal kick.
Mikalo. Eta permutation nzaliwa. Eta permutation nzaliwa. Mzaliwa.
Sumaili Deza naoza huyu wa timu ya Manyuki
Mzaliwa.
anaanza tayari katikati ya uwanja, cheza vizuri sasa Fofana, Chifu Maestro baba mzazi anapiga ile, cheza vizuri kwa Sadiki Akembe mwalimu.
Moja Sadiki moja.
Filipo tayari amecheza mazambi, akimchezea mwili nyumba moja kati ya password hatari sana, password ya 14 hii. Unaweza ukajiuliza wachezaji kama na hawa tunawapata wapi? Hiki ni kizazi cha dhahabu, wachezaji wa kina Chifu. Cheza katikati pale kumtafuta Hazard, cheza vizuri tayari Hazard kwenye box, jaribu kucheza Hazard, Hazard na kabumbu, Hazard fanya block tena, Benton Dieudonné cheza katikati vizuri, Hazard inakubali ile, jaribu kucheza mchezaji Boniface, na itakuwa ni mali ya kurusha kwa faida ya combine ya nyumbani. Benton Dieudonné cheza kumtafuta Jean Kaula, Kaula ficha mali ile, amecheza ndivyo sivyo tayari mchezaji Nadhif, na itakuwa tayari ni free kick ya kuelekea upande wa combine kutoka Community. Jean Kaula, super mwami wa Tendere, moja kati ya wachezaji ambao wamepanda ndege mara nyingi kwa ajili ya soka hilo. Soka ni mtaji brother. Simama kwenye free kick. Jean Kaula, mwami wa Tendere, nahodha Simama kwenye free kick pale, ni nahodha wa timu ya Jean Bilombe, timu Jogoo unaweza kawaita UN. Jean Kaula cheza katikati kule. Weka goli kule. Jamari! Jamari!
Jamari.
Jamari! Weka kichwa biriani brother. Akipokea pesi kutoka kwa mchezaji Jean Kaula, Mwami wa Tendere. Beki wa dhahabu kutoka timu ya Cheza vizuri sana Jamari. Kombaini ya nyumbani 1, Community 0. Seko Fofana. Hao uliacha kabumbu ikapita brother. Mashabiki wanakutumainia, lakini walidelay kidogo. Akasema thank you very much. This is the best I was looking to score. Now is my time to lift my supporters. Kombaini ya nyumbani 1-0. Cheza vizuri sana.
Hesabu mzaliwa.
Jaribio nzuri kutoka kwa mchezaji Filipo baada ya golikipa Sumaili Deza kumwambia kwamba mimi najua kupoteza dakika.
Mzaliwa. Benton, Benton. Benton, anza tembea, anza tembea na mstari.
Matokeo tayari tunayaona, ng'ombe ipo nyumbani brother. Sumail cheza vizuri mzaliwa, weka katikati kule, Mekalus cheza vizuri, weka kule. Azaz. Azaz.
Wanaanza kuonyesha mpira ndio hasa akiu.
Wow. Kabumbu biriani, sanduku ya soka imefunguliwa sasa.
Walikuwa wanamwacha huyu kocha huyu.
Azadi ameanza kufunua sasa. Matumaini kwenye kombaini ya nyumbani.
Mchezaji namwacha nje
Unaambiwa kwamba Super Mikalos tayari acheza winga na Seko Fofana Hazard. Cheza kwa mzaliwa, cheza Hafin, poteza ile mchezaji Legi, cheza katikati kumtafuta Boniface. Mali na spidi kweli kweli, kabumbu ipo nje.
Kwa mabeki hakuna shida.
Mzaliwa, unabaki tena unatembea mpaka pale.
Kwa mabeki huyu dogo anapenda maduidu.
Mwanzo mpira ikaba na wake
Unaona? Sasa hawa ni wale wa kukimbiza tutafute lengo.
Kabumbu ya kuanzishwa na golikipa Deza.
Kocha anafanya sababu.
Baada ya Hazard kuingia tayari unaweza ukajiuliza sanduku ya matumaini imefunuliwa iza nini?
Leo nitamcheka. Wewe nimestafu wa Elias.
Cheza saa Fofana, cheza Jamari mfungaji wa bao, The Wing baba mzazi baba, cheza kwa Mekalos, ficha mahali vizuri ile, cheza vizuri Mekalos anatafuta mpira Hafin, cheza vizuri kwa mchezaji Hazard, weka kumtafuta Hafin tena, saa Fofana, cheza vizuri sana, cheza ndivyo sivyo Mekalos, cheza Mazambi, lakini Seko Fofana huyu ni mchezaji kweli kweli brother, mchezaji kweli kweli brother, mchezaji kweli kweli brother, mchezaji kweli kweli.
Yule kwa vichwa. Ile jamani beki ile. Beki mwili.
Ukisikia mchezaji huyu ni mchezaji huyu, acheza vizuri sana. Hata mechi ya awali alionekana Nestori. Cheza katikati ya uwanja, cheza the wing Mikalos, ficha mali ile vizuri, cheza sifuri kwa the wing, cheza katikati pale kumtafuta mchezaji Hazard, kama anamdanganya hivi brother, weka kule kumtafuta Mekalos, cheza Nestori, cheza Havin, Nestori tena kacheza ndivyo sivyo Hazard, na tayari ni foul ya kuelekea upande wa combine ya nyumbani.
Alafu dogo. Alafu ana vitu vingi sana. Huyo jamaa Azad. Yaani ametulia hapo Yaani yeye anajuaga kufunga sana.
Nestori tena,
Mchezo wake hachezi ya kupambana pambana.
Nestor
Kama ule ambao anacheza.
Hey, stop!
Yaani mtu wake ni wapole.
cheza katikati pale, cheza ndivyo sivyo Jean Kaula mwami wa Tendere, weka boli kwa Super Dewi, lakini mali imelea nje na itakuwa ni ya kurusha kwa
Tifu.
Aisha umia yule huyu Huyo ule
faida ya combine ya community.
Hapa hakuna mwingine mwanana anaweza cheza namba 2
Havin
hayupo.
au 3.
anaucheza tayari, Super Dewingi anautoa nje, mali ya kurusha tena kwa faida ya combine ya nyumbani.
Kipa tu na mmoja jamaa. Elias namba 10 sio namba 10 Elias. Nabaki kipa na namba 10.
Pogba! Pogba!
Wanabadilishana sasa leo wafanye changement uwanjani.
Achukua tena Havin. Havin anarusha kumtafuta Hadi Force. Havin poteza mali ile. Jean Kaula mwami wa Tendere, baba mzazi, cheza vizuri sana Havin, kataa mashambulizi na tayari itakuwa ni mali ya kurusha kwa faida ya combine ya nyumbani.
Elias Wewe jamaa Miraki ni wa kuingiza kama timu imeshindwa sana, kuwapunguza nguvu ndio kazi yake.
Super Maestro de Winge rusha katikati kwa Jean Kaula mwili nyumba, cheza katikati, Lipo kokota inaonga baka varani. He baba mzazi, levo kumtafuta Pogba, Seko Fofana yupo. Sa zuia kabumbu mpaka nje ile. Moja kati ya walinzi wazuri zaidi. Wanafanya sabu combine kutoka community.
Anafanya sabu, anatoka. Huyu ni mchezaji nadhifu, lakini pia nafasi yake inachukuliwa na
Mzaliwa. Mzaliwa. Uno stari ile sasa ustari. Kule uwanja inakwenda ustari. Wao bana wao makoshi no ustari ile. Wangono au ya leo.
Isla. Nafasi yake inachukuliwa na Bakari. Cheza tari de Winge. Na kabumbu imeenda mbali kweli kweli.
Cheki wachezaji wanabadilishana viatu, mmoja anatoka mwingine ndo anavaa kiatu. Semaga Makere bado mpira upo nyuma sana.
Na humo mchezaji mmoja ana viatu hata vinne vitano.
Vinne wakuta ule mmoja ndo anatoka.
Vile vilivyomo kambini kama yote.
Na
Shirikisho ilikuwa inafanyaje?
Ula mota mpira aja ose kama hema hema.
Mali itakuwa ni ya kurushwa kwa faida ya Combine toka Community, na dakika nazo zinayoyoma hivyo hivyo. Havin. Cheza Jean Kaula, cheza Hazard, cheza De Winge. Ficha mali ile vizuri Mekalus, cheza Havin. Cheza Lake. Ficha mali ile, rudisha sifuri. Saseko Fofana anacheza. Benton Dieudonné, Leipo Dieudonné, Benton.
Tunaenda. Jamari tunapanda di.
Cheza vizuri Saseko Fofana. Bakari anapoteza mali ya kwanza kabisa. Hazard anapoteza, mzaliwa. Cheza moja kwa Benton, ukuta wa dhahabu.
Tengeneza, tengeneza, tengeneza hiyo.
Moja kati ya mabeki hatari zaidi. Levo katikati kule Havin poteza mali ile. Mekalus alikuwa tayari amejenga banda wakati akipokea kapumbu kutoka kwa Benton Dieudonné, na ile ni offside.
Stop, stop. Attention Tifu, attention.
Cheza Havin, cheza katikati kule Filipo, cheza vizuri Inonga Baka Varane, Jean Marie, cheza Buda Bakari, kisigino biriani, lakini mipango si matumizi.
Njoo, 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 nzaliwa, nzaliwa, njoo. Wewe fika wewe.
Cheza Pogba, ficha mali vizuri, mzaliwa Mbala, mzee wa spidi, mzaliwa Mbala.
Tengeneza Pogba, tengeneza mpira na Mikalo.
Ile ni chenga ile brother, alikuwa hapigi, ilikuwa ni chenga ile.
Mbona anamshika mwenzake?
Cheza vizuri Jean Kaula kwa Mikalus, offside.
Hii hawakuona kama ni kweli. Aliacha advantage mpira bado kwa nao.
Alikuwa anamshika
Wafanya sabu tena, anatoka Lake na nafasi yake hatujui inachukuliwa na nani. Ni wachezaji ambao details za combine kutoka community tunakuwa hatunazo nyingi. Anaingia mchezaji mwanafunzi, mchezaji ambaye amesheviwa ni mchezaji mwanafunzi ameingia. Nestor ameanza tayari, cheza katikati vizuri, Chief Kiumbe akiukosa Jean Kaula anaucheza. Mikalos Hazard, baba mzazi, cheza vizuri kwa Pogba, weka kumtafuta Hazard. Saseko Fofana ameucheza tayari. Havin ficha mali ile, Havin anafuatwa na mwili nyumba. Pogba fanikiwa, mipango si matumizi. Mchezaji mwanafunzi anakosa kabumbu ile. Dewingi anaichukua, mashabiki wanamuita Aziz Ki. Cheza vizuri kumtafuta Pogba. Pogba anaficha mali ile vizuri, levo katikati kumtafuta Mzaliwa, cheza vizuri pale. Arnold tayari anao, mashabiki wanasema amedakia nje. Cheza Chief Kiumbe, baba mzazi, baba. Wanacheza ndivyo sivyo, wakimchezea Chifu Kiumbe mwili nyumba, moja kati ya password hatari.
Mikalo.
Mchezaji ukimuona hata ukiwa na mali lazima utetemeke brother. Ni mchezaji ambaye anafanya zaidi ya jina.
Iko dakika moja mpira uishi. Dakika moja imebaki.
Unaweza ukamuita kode 14 mkata umeme kweli kweli.
Dakika moja au nne. Moja.
Sekunde.
Password ya 14 hii, moja kati ya wachezaji hatari
Panabaki sekunde.
Bajiachie.
zaidi.
Mpira umeisha, dakika zimeenea.
Ni moja kati ya wachezaji hatari zaidi, lakini pia ni
Ni dakika na 45.
Panabaki sekunde.
mchezaji shirikisho hili la Mheshimiwa Abe Mayele Kinwa, moja kati ya vizazi vya dhahabu kweli kweli.
Tayari 30 zimeisha.
Tukiwa tunacheza tayari dakika ya 59 ya kipindi cha lala salama.
Tuona bunda pression.
Kumbuka full time ni dakika 60, tukiwa tunasubiri dakika za kuongeza zile za refari, na kama kabumbu itaisha hivi Ipe ng'ombe yaya omboka. Ipe ng'ombe yaya omboka itakuwa tayari. Kimeeleweka brother, ile gari itashusha ile. Wakati nikiongea na mshabiki mmoja wa community aliniambia lazima ng'ombe irudi kama ilivyokuja, haijashushwa hata kwenye gari la Toyota. Lakini nahisi kama matokeo yakienda hivi tayari. Cheza Sadiki Inonga Baka, cheza sasa Seko Fofana, Pogba cheza katikati kule, cheza vizuri sana Arnold, moja kati ya far post, na tayari refari ameongeza dakika 5 pekee kwa ajili ya kukamilisha dakika 60. Havini kwa Seko Fofana, cheza vizuri sana Seko Fofana kwa control za hali ya juu. Mwanafunzi tena amekosa mpira, cheza Dewinge Havin, cheza katikati, mchezaji mwanafunzi tena na cheza vizuri pale kwa Bakari, mchezaji mwanafunzi akionyesha mikimbio kweli kweli, cheza vizuri kumtafuta mchezaji mwanafunzi, amemiliki mali ile vizuri, anarukaruka tu uwanjani, cheza vizuri sana leg, cheza katikati Bakari, miliki ball, cheza katikati kule, jaribu kuondoka na mali ile mwanafunzi, lakini
Fika Jabari. Fika Benton. Nafasi ya nini? Azari tunabana hapo katikati, tunabana hapo katikati. Mzaliwa.
anaonekana kuwa mchezaji tishio, mchezaji mwanafunzi
Mzaliwa. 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 Osekea mwine bienda bibele, bienda bibele.
ambaye mikimbio aliyoonyesha kwa takriban miguu mipira miwili ambayo amegusa kwenye mguu wake inaonyesha kwamba anaweza akawa mbaya kweli kweli, lakini mbaya kwa wabaya lazima atakayemaliza kama steering awepo.
Bienda bibele.
Sasa Seko Fofana cheza tayari Hadif Dewinge nafuata mchezaji kutoka Club United Havin, mali ya kurusha kwa faida Combine kutoka nyumbani, cheza tayari kwa Saa Fofana, cheza vizuri kwa Havin, pishana na gari la mshahara, mali ya kurusha kwa faida Combine ya nyumbani.
Tunafanya kazi di. Tunatulia, tunatulia.
Anachukua mchezaji wanamuita Aziz Ki, Super Dewinge, bridge kama zile za Aziz Ki, cheza katikati vizuri kwa Hazard Dewinge, cheza katikati vizuri kwa mzaliwa Seko Fofana, ukuta wa dhahabu, mali na isi uwanjani ile. Jean Kaula yuko mbele, cheza Chief Kiumbe, mali ipo nje na ni ya kurusha kwa faida ya Combine kutoka nyumbani.
Tunarudia Benton, Benton unarudia Benton. Benton unarudia.
Ukiwa umesheviwa brother, wewe ni mchezaji mwanafunzi, rusha ndivyo sivyo, karusha uwanjani, karushia uwanjani na itakuwa ni ya kurusha kwa faida ya Combine ya nyumbani.
Papa,
Dewinge rusha katikati pale, kashacheza tayari Nestor, mali ya kurusha tena kwa faida ya Combine ya nyumbani.
sogea kwa.
Hazard anacheza, anampa Dewinge acheze. Dewinge cheza kwa Pogba, Nestori, Papa mzazi, baba cheza vizuri Haford, miliki ball Bakari Jean Kaula, Hazard cheza kwa Pogba, Pogba anapata mali ile, piga chenga, fanikiwa, cheza Nesto, kabumbu imeenda vizuri, mchezaji wa skills huyu Nestori, ingia katikati, cheza vizuri mguu wa kushoto, mali imezama nje.
Attention, attention, attention Chifu. Azare we. Mikalo.
Tunacheza dakika ya 3 kwenye dakika 5 ambazo ziliongezwa kwa ajili ya kukamilisha dakika 60 za mchezo huu wa kata kati ya Combine ya Community na Refugee Combine Team. Cheza vizuri sana Jean Kaula, lakini mipango si matumizi, kifua kimezidi, anasema pichi liongezwe.
Stop, stop, stop.
Havin rusha katikati pale, the wing, mwanafunzi ameutoa nje.
Mikalo tunatulia, tulia Mikalo.
Mali ya kurusha tena kwa Combine ya nyumbani, the wing, rusha katikati pale, Azad.
Sogea Azare, sogea.
Azad mchezaji hatari sana huyu, bado ana mali ile, lakini
Stop, stop.
Seko Fofana lazima alindwe. Ni mchezaji ambaye kiwango chake ni kibali tosha uwanjani.
Papa, unatembea, unaona, unatembea.
Panga chini pale Nestor, Nestori Mwanza tayari,
Sote premier.
Jean Kaula, Mekalos, Dewinge, Seko Fofana, Nestori fanya block na mali melea nje na itakuwa ni ya kurushwa tayari kwa Combine ya Makere.
Mfikie, mfikie.
Havin cheza vizuri Dewinge, tukimbie brother, pita na mali ile, cheza vizuri tena Fofana ni moja kati ya mabeki wazuri kweli kweli, hata wakifungwa cheza vizuri sana. Golikipa anacheza kwa Buda, Buda Piga kofi. Mikalos anakataa mashambulizi na Tara amecheza nje. Wanaomba kabumbu tayari na tayari dakika 5 ambazo ziliongezwa na referee Bonide tayari zimecheza muda. Dakika 60 za mchezo kati ya kombaini ya nyumbani na kombaini kutoka community zimeisha, na kocha makochao anawasimamisha mashabiki na kusema we are live again and again, we often win when we are home and now is the time again.
Thank you, thank you very much. Timu zote msogee mbele hapa. Timu zote zilizocheza naomba msogee mbele. Game ilikuwa nzuri kweli kweli. Sogeni mbele.
Mechi ilikuwa nzuri na ya kupendeza.
Timu zote sogeni mbele hapa. Jamani, naomba tuache nafasi hapa mbele. Naomba tuache. Haya, wanavalishwa medo washindi wa. Hongereni sana washindi wa pili kwa game nzuri. Wanapokea medals kwa ajili ya kazi kubwa walioifanya wanaume hawa. Wanaume hawa wanapokea medals za silver kwa kuwa washindi wa pili wa siku ya mkimbizi mwaka 2024. Hongereni sana, hongereni sana. Na hii ni kumbukumbu ambayo haitafutika. Siku ya leo walitoka wakiwa washindi wa pili. Pokeeni mbuzi pale. Pokeeni mbuzi pale. Washindi wa kwanza naomba msogee hapa. Mshindi wa kwanza naomba msogee hapa. Washindi wa kwanza naomba msogee hapa. Mtakwenda raundi ya kwanza, mtapokea medo, mtatulia pale. Tutawaita viongozi kwa ajili ya kupokea zawadi nyingine. Subiri. Asante, medo ziende kwa ajili ya washindi wa kwanza. Tayari sasa kapteni ongoza timu. Captain. Captain, okay, captain utakaa nyuma. Okay, twende. Asante sana. Pokea medo. Pokea medo team. Hongera, hongera sana. Mabingwa hawa wa siku ya mkimbizi dunia 2020 wanatoka kindakindaki. Halo. Washindi hawa wanapokea medo zao, baadaye wanakula ng'ombe mzima pamoja na kombe. Hongereni sana. Captain akifika atachukua medo, atapokea na kombe, na tutawasogeza hapa mbele kwa ajili ya picha. Hongereni sana washindi wa siku ya mkimbizi. Picha, sogeza kombe pale. Washindi msiende mbali, kuna picha ya kombe. Washindi msiende mbali, kuna picha ya kumbukumbu na wageni rasmi. Hongereni sana, hongereni sana. Pogba huyu namba 9 anachukua medo. Hatari sana. Kuna chief namba 14 na chief namba 14. Hatari. Huyo ana mpira tayari.
Hongereni sana. Hongereni sana. Captain anachukua medo na sasa naomba kwa heshima na taadhima apokee kombe la siku. Naomba msogee, naomba timu msogee na viongozi. Timu naomba msogee kwa ajili ya kupokea. Picha ipigwe na kumbukumbu. Wengine tusogee pembeni. Atakimbia. Ng'ombe atakimbia, tusiende wengi jamani. Ng'ombe atakimbia panic. Naomba captain msimame hapo na hapo hapo tayari. Charles simama hapo hapo please. Tusimame hapo hapa. Naomba muende kwenye kamba sasa pamoja na mgeni kwa ajili ya kukabidhi huyo ng'ombe. Ng'ombe ndio huyo anakabidhiwa jamani. Ng'ombe ndio huyo anakabidhiwa. Kimbizi leo. Hongera sana, ng'ombe amepokelewa, piga kelele. Ng'ombe yuko vizuri, nyama za kupika. Hongereni sana siku ya mkimbizi 2025. Asanteni sana.